نحمده تعالى ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله أن نكون من أصحاب النار. فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu, nakuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala bila kusahau nafsi yangu. Maudhui yetu katika hii hutuba ya leo tutazungumzia juu ya mambo matatu, mambo matatu ambayo mtu akiwa katika mambo hayo akisifika nayo, basi mtu huyo anakuwa anapata ladha ya imani. An Anas radhiyallahu anhu anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qala thalathu man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman. Kutoka kwa Anas radhiyallahu anhu anasema kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, thalathun, hali tatu au mambo matatu, man kunna fihi ay man ittasafa fihinna, mambo matatu mtu ambaye atasifika nayo, wajada bihinna halawata al-iman, kwa ajili ya mambo hayo mtu huyo atapata ladha ya imani. Jambo la kwanza, ayakuna Allahu wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwahuma, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wawe ndiyo vyenye kupendeza kwake zaidi, wawe wanapendeka kwake zaidi kuliko wasiokuwa hao, kuliko vitu vingine vyote visivyokuwa Allah na mtume wake. Wa ayuhibba almar'a, jambo la pili, awe anampenda mtu la yuhibbuhu illa lillahi, lakini kumpenda kwake mtu huyo si kwa ajili ya sababu nyingine yoyote isipokuwa kwa ajili ya Allah. Wa ay yakraha, jambo la tatu, kwamba mtu huyo awe anachukia ay yauda fil kufri, kwamba akirudi katika ukafiri, awe anachukia kurudi katika ukafiri baada an anqadhahu Allahu minhu, baada ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kamnusuru kamtoa katika jambo hilo la ukafiri. Kama yakrahu, awe anachukia kurudi katika ukafiri kama ambavyo anachukia ayukdhafa fi nnari, kwamba sasa anatumbukizwa motoni. Achukie kurudi katika ukafiri kama anavyochukia kutumbukizwa katika moto. Hii hadithi ni kiwango cha hadithi ambacho kinaitwa muttafaqun alayhi, hadithi ambayo wameafikiana maimamu wakubwa wawili wa hadithi, Imamu Bukhari na Imamu Muslim.
Hibati fillahi, kirudi katika kusherehesha hadithi hii kwamba thalathu man kunna fihi, yani man ittasafa bihinna, atakayesifika na hali tatu hizi, wajada bihinna, kwa ajili ya hali tatu hizo au mambo matatu hayo, atapata kutokana na hayo matatu, yeye ni bisababihinna, kwa ajili ya sababu ya mambo hayo, ikiwa atajihusisha katika mambo hayo, wajada bihinna halawata al-iman, kwa mtu huyo anapata kutokana na mambo hayo utamu, ladha ya imani. Laisa halawatu sukari wala asal, sio kama unavyofikiria utamu wa sukari au asali, kwa sababu tunapiga mifano mara nyingi kwamba ni tamu kama sukari au ni tamu kama asali. Sio utamu ule. Wa inama, hakika si vinginevyo, hiya halawatu a'dham min kulli halawa, ni ladha tamu zaidi kuliko ladha zote unazoweza kufikiria katika maisha yako. Halawatu, ladha ambayo, utamu ambayo yajiduha al-insanu fi qalbihi, anaipata mwanadamu katika moyo wake. Kwa ladhatu adhima, na iliyokuwa ladha ambayo ni kubwa zaidi, la yusawiha shay'a, yani haiwezi kusawazishwa na kitu chochote. Yajidu inshiraha fi sadri, kwanza anakuta ukunjufu, anapata ukunjufu wa katika kifua chake, hapati dhiki ya jambo lolote katika kifua chake kutokana na kupata ladha ile itokanayo na hayo mambo matatu ambayo tutaendelea kuieleza, kwamba anapata ladha inshiraha sadiri, anapata ukunjufu katika kifua chake. Raghbatan fil khairi, anakuwa na ile hamu ya mambo ya kheri, hapati kizuizi cha kuyafanya mambo ya kheri, hapati ile insidadu fi dhikrillah, ule ugumu katika mambo ya Allah haupati, bali huwa atamani kila wakati kuyaendea mambo ya kheri, kifua chake kinakunjuka katika mambo ya kheri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika moja ya aya, faman yuridillahu an yahdiyahu yashrahu sadrahu lilislam, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ametaka kumwongoa humkunjulia kifua chake katika Uislamu. Yaani hukikunjua kikapenda haya mambo ya dini, muda wote hamu yake ni kujiona yuko katika kutekeleza maamrisho ya Allah, anakuwa na inshirahu sadiri na anakuwa na ukunjufu wa kifua. Halawata ni utamu ambao la yaarifuha, ladha ambayo hakuna mwingine ambayo anaweza kuitambua illa man dhaqaha, isipokuwa yule ambaye ameionja, baada an hurimaha, baada ya kwamba alikuwa ameikosa. Kwa maana hiyo ladha inayokusudiwa, ndugu zanguni, hakuna mtu anaweza kuitambua isipokuwa yule aliyeionja. Huyo aliyeionja pia hata kumsimulia mtu mwingine kwamba iko na ladha kadhaa na kadhaa, ni ngumu kumsimulia mtu aliye nje ya ladha hiyo, bali huifahamu ladha hiyo yule ambaye tayari anaionja na anayo. Hebu tufanye bidii, tujitahidi kuwa katika haya mambo ambayo tutayataja, ili usingoje kusimuliwa jambo ambalo huwezi kulidiriki kwa kusimuliwa, bali utalijua mwenyewe kwa ile ladha yake. Yaani huwezi kumweleza mtu vitu vya kawaida tu hivi vya dunia, hivi unaweza kumweleza mtu kwamba ladha ya sukari ikoje? Kionja sukari wewe ukasikia ladha yake, hebu nieleze ladha yake ya sukari ikoje? Utashindwa kumweleza, utasema tu mtamu sana, lakini utamu ukoje? Mpaka mwenyewe aonje.
Hayo mambo katika mambo ya dunia. Sasa ladha ya imani, mtu akiyafanya haya anakuwa na ladha ya imani na anakuwa katika hizi hali ambazo tunazieleza sasa hivi. Al-awwal, jambo la kwanza, ayakuna Allahu wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwahuma, yani awe mtu huyu Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake vinapendeka kwake zaidi, ndio vipenzi vyake zaidi kuliko kitu chochote katika vitu vyenye kuonekana hapa duniani na visivyoonekana. Yani yeye mahaba yake yamejazwa na kumpenda Allah na kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam, kifua chake kimejaa hali hiyo. Walam yaqul, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema thumma rasulahu au thumma rasuluhu, hakusema ayakuna Allahu thumma rasuluhu, hakusema hivyo, bali amesema ayakuna Allahu wa rasuluhu. Hakusema ni kwamba awe Allah kisha mtume wake, hakusema hivyo. Amesema awe Allah na mtume wake na mtume wake, hakusema hivyo. Lianna almahabbata lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mahaba ya kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam huna tabiatan min mahabbati llahi subhanahu wa ta'ala, ni yenye kufuata mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani mahaba ya kumpenda mtume yawe yako nyuma, yanafuatana na mahaba ya nani? Kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Fal insanu, mwanadamu, yuhibbu rasula, anampenda mtume biqadari ma yuhibbu Allahu, kwa kiwango ambacho anampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kullama kana lillahi ahabbu kana lirasuli sallallahu alaihi wasallam ahabbu, kila anavyokuwa Allah anazidi kupendeka kwake ndivyo hivyo hivyo yanavyofuata mahaba ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakinna maa alasaf anna ba'dha an-nas, lakini kwa masikitiko kwamba baadhi ya watu yuhibbu rasula ma Allahi, wanampenda mtume pamoja na Allah, wanampenda mtume pamoja na Allah. Wala yuhibbu rasula lillahi, wala hawampendi mtume kwa ajili ya Allah. Wanawachanganya, hafuatishi mahaba ya mtume kufuata mahaba ya Allah, bali wanampenda mtume ma Allahi, wanamchanganya na Allah. Hapa lazima usikilize kwa makini sana. Wala yuhibbu rasul lillahi wala hawampendi mtume kwa ajili ya Allah. Intabihu lihadha alfarq, kaa tayari usikilize tofauti hii. Yuhibbu rasula ma Allahi wala yuhibbu rasula lillahi. Kaifa? Yani anampenda mtume na Allah pamoja na Allah, anampenda mtume pamoja na Allah, wala hampendi mtume kwa ajili ya Allah. Hapa lazima uwe makini sana. Inasema kwamba wa hadha nau'u min ashirki, kumpenda Allah pamoja ukawachanganya yale mapenzi ukawaweka pamoja, sio kumpenda Allah kwa ajili, kumpenda mtume kwa ajili ya Allah, Ukawachanganya pamoja, hii ni shirki. Yatakiwa umpende mtume kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo mapenzi ya Allah yanapozidi ndio mapenzi ya mtume yanapofuata. Anta tuhibbu rasul lillah, wewe huo unampenda mtume kwa ajili ya Allah. Liannahu rasulullah, unampenda kwa vile ni mtume wa Allah, unampenda kwa vile ni mtume wa Allah. Wal mahabbatu fil asli mahabbatu lillahi azza wa jalla, asili ya haya mapenzi ni mapenzi ya Allah. Mapenzi yote asili yake ni kumpenda Allah, halafu ndio unavipenda vya Allah, unavipenda kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo wal mahabba fil asli mahabbatu lillahi azza wa jalla, mahaba kwa asili yake ni mahaba ya kumpenda Allah, kwa sababu huwezi kumpenda mtume kama humjui Allah. Utampenda mtume yupi? Na watakiwa kumpenda huyu kwa ajili tu ya Allah, kwa vile ameletwa na Allah, kwa vile ni mtume wa Allah. Lakini haulai alladhina ghalau, lakini hao ambao wamepindukia mipaka tunawazungumza, fi rasul, wakawa wamepindukia mipaka katika kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Yuhibbuna rasula ma Allahi, yuhibbuna rasula ma Allahi, wanampenda mtume pamoja na Allah kwa kuwachanganya. La yuhibbuna lillahi, hawampendi mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya Allah. Lazima tuwe macho, tuwe imara zaidi kusikiliza kutokana na jambo hili. Ni gumu kidogo, na usipoangalia waweza kuingia katika shirki. Ay yaj'aluna au yaj'alunahu lillahi fil mahabba, yani wanamfanya mtume sallallahu alaihi wasallam mahaba yake ni makubwa zaidi kuliko Allah subhanahu wa ta'ala, bal a'zam min mahabbati llahi, bali ni makubwa zaidi kuliko kumpenda Allah. Yani watu wanampenda mtume zaidi kuliko wanavyompenda Allah. Tajidu, asema utakuta, idha dhukira ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, pindi anapotajwa mtume sallallahu alaihi wasallam, iksha'arra jilduhu, ngozi yake inasisimka na kuchemka, min almahabbati wat-ta'dhim, kutokana na mahaba na kumtukuza. Lakin idha dhukira Allah, lakini anapotajwa Allah, fa idha huwa baridun, anakuwa mtu huyo ni baridi, yuko vile vile, la yataathar, haathiriki na chochote. Bali tunakuta hata wakati mwingine watu humtanguliza mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko Allah, wanamtanguliza mtume kuliko Allah. Kivipi? Mara ngapi ushamsikia mtu akipata dhara akamtaja mtume, kama vile tulivyozoea kusikia mtume simama au Muhammad, au wakati mwingine unamuuliza mtu kitu, au mtu anazungumza mazungumzo ya kawaida, anasema bana, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndiye wajuae. Ni jambo limezuka, kamuuliza juu ya jambo hilo, anasema Mungu na mtume wake bana ndio wajuae. Yaani yeye anamchanganya Allah pamoja na mtume. Kivipi? Wakati wa uhai wa mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakiulizwa maswahaba, naona jambo fulani. Kwa mfano, wanauliza mtume sallallahu alaihi wasallam kuwauliza maswahaba kwamba hal taalamuna ayi dhambi a'zam au a'zamu dhambi, hivi nyinyi mnajua dhambi ilikuwa kubwa? Wao jawabu lake wanajibu Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndiye wajuaye. Kwa sababu gani? Kwa sababu Allah anajua, kisha akamfahamisha mtume wake yuko hai juu ya jambo lile. Sasa hivi mtume amekufa, hayupo, halafu jambo limezuka sasa hivi, wewe unasema jambo hili anayelijua ni Allah na mtume wake. Mtume analijua lini wakati hayupo? Anayelijua ni Allah. Sasa hivi Allahu alam. Haya mambo ambayo yaweza kumtia mtu katika jambo zito mno, halafu akaona amezungumza jambo dogo tu, akaona amezungumza jambo dogo. Sasa mtu anatajiwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko katika hali ya kawaida, hawezi kusema jalla jalalu au subhanallah akisikia jina la Allah likitajwa, lakini akisikia jina la mtume likitajwa atachemka kwa kumswalia na kusisimkwa, kamtanguliza mtume kuliko Allah, na hii ni aina ya shirki. Na pale anapopata dhara halafu akamtaja mtume akamwacha Allah. Sasa hii ni hatari ya watu kutufata haya mafundisho. Waweza mkuta mtu anafanya jambo hili, halafu ukimueleza akupatie maneno mazito zaidi, akuambie kwamba nyinyi ndio ambao hamumpendi mtume, tutampenda tuna kumtaja hata kama mtachukia, wakati huo anafanya shirki. Hal hadhihi mahabbatu nafi'a? Je, mapenzi kama haya yana manufaa lilinsan, kwa mwanadamu? Anasema la yanfa'uhu abadan, hawezi kumsaidia. Hadhihi mahabbatu shirkia, haya ni mahaba ya ushirikina haya. Alaika an tuhibba Allaha wa rasulahu, lazima umpende mtume halafu umpende Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio umpende mtume, sio kwamba umtangulize mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa an takuna mahabbatuka li rasuli sallallahu alaihi wasallam tabi'atan min mahabbati llahi, na lazima uwe mahaba yako kwa mtume sallallahu alaihi wasallam ni yenye kufuata mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu asili ya mahaba kama tulivyosema ni kumpenda Allah. Asili yetu ni kumpenda Allah, halafu baadaye huyo Allah akatuamrisha tupende kitu kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa, sio vile vitu tunavitanguliza tena vinakuwa mbele ya Allah. Na ndio unakuta katika aya ya Qur'ani Allah anasema wa minan nas man yuhibbu man yaj'alu lillahi andadan yuhibbunahum kahubbillahi. Kuna katika watu ambao wanavifanya visivyokuwa Allah kama Allah, wanavipa nafasi ya kimapenzi kama vile wanavyofaa kumpenda Allah. Wanaviweka vitu katika nafasi ya Allah, wanavipenda hivyo vitu kama kwamba wanampenda Allah. Ikawa mtu anashughulishwa na vitu fulani na anaviweka katika moyo wake na anavipenda zaidi na kuvishughulikia na kuviadhimisha zaidi kuliko anavyofaa kumpenda Allah. Na hivi vitu vinaitwa kwa asili yake ni vishirika vya Allah. Anamshirikisha Allah na vitu. Na kwa ajili ya kutuepusha na jambo hili, kwa sababu baada ya Allah subhanahu wa ta'ala mapenzi yanayofuata ni ya mtume. Hapa pamoja na kwamba mapenzi yanayofuata ni ya mtume, tunatahadharishwa, maana baada ya Allah subhanahu wa ta'ala mapenzi yanayofuata ni ya mtume. Hakuna kingine ambacho chatakiwa kutangulizwa katika mapenzi ya mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna. Sasa pamoja na hivyo, tutahadharishwa tusimtangulize huyo mtume akampita Allah katika mapenzi, wala tusimuweke na Allah daraja moja, yawe mapenzi yake yanafuata baada ya mapenzi ya Allah.
Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul in kuntum tuhibbuna Allaha fatabi'uni, waambie ikiwa mnampenda Allah nifuateni mimi. Utaratibu umekuja vizuri, lakini watu wanamtanguliza mtume zaidi kuliko Allah. Ukiangalia shughuli yao juu ya mtume ni kubwa zaidi kuliko wanavyomshughulikia Allah, na yapo ya aliyoyaamrisha Allah makubwa, lakini hawayashughulikii, wanakwenda mbio kwa ajili ya mtume. Hii ni hatari ndugu zanguni. Kwa hiyo wa an takuna mahabbatuka lirasuli sallallahu alaihi wasallam mahabbatan tabi'atan min mahabbati llah, mahaba yako kwa mtume yawe yanafuata mapenzi ya Allah, yawe yanafuata mahaba ya Allah. Wa tabi'atan limahabbati llahi, hii ndivyo tunavyoamrishwa. Kwa hiyo mapenzi ya Allah yaangaliwe, yawekwe nafasi yake, na mapenzi ya mtume yawekwe nafasi yake. Usitangulize mahaba ya mtume kuliko mahaba ya Allah, wala usivipende, usiwachanganye mtume na Allah katika sehemu moja. Iwe mahaba ya mtume yanafuata mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah. Jambo la pili ambalo ukiwa nalo kisawasawa utapata ladha ya imani ni kwamba wa an yuhibba almar'a, awe anampenda mtu, la yuhibbuhu illa lillah, hampendi kwa sababu nyingine yoyote isipokuwa kwa ajili ya Allah. Huyo mtu anapenda ya Allah, huyo mtu anashughulishwa na ya Allah, ndio wewe ukampenda. Kashikamana na dini ya Allah, ndio maana wewe ukampenda. Tuhibbu almar'a la tuhibbuhu illa lillahi la tuhibbuhu likarabatin, sio kwamba unampenda kwa vile ni ndugu yako mmezaliwa pamoja, sio kwamba unampenda kwa vile ni ndugu yako wa karibu mmezaliwa pamoja. Wala limalin, wala usije ukawa unampenda mtu kwa vile ana kitu, ana mali, sio kwa ajili ya undugu, sio kwa ajili ya mali, wala jahil, wala kwamba ni mtu ana cheo. Kwa hiyo na wewe unakuwa unapenda penda, kama tunavyoona baadhi ya watu wanavyofanya, anampenda mtu ndugu yake hata kama yuko kinyume na maamrisho ya Allah. Kuna mapenzi ya asili ambayo hayaepukiki, mapenzi mahaba tabiia ya kwamba umezaliwa naye, kuna kiwango cha ukaribu wewe na yeye, mtu ulizaliwa naye, lakini kuna ukomo wake, na mahaba hayo hayawezi kulingana na mahaba ya imani. Kwa hiyo usije ukampenda mtu kwa ajili ni ndugu yako mpaka unampenda sana kwa ajili hiyo, wala si kwa ajili ya mali aliyokuwa nayo, kwamba wewe unampenda kweli kweli kwa ajili ya mali, wala si kwa ajili ya cheo alichokuwa nacho, kwamba unakuwa unamfuatafuata unampenda na unamshughulikia kwa ajili ya mali ya cheo hicho alichonacho. La, si hivyo, bali sio kwa jambo lingine lolote la kidunia. Sio ukampenda kwa ajili ya sababu nyingine yoyote ya kidunia. Innama tuhibbuhu lillahi, inatakiwa umpende kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama mahabbatu alqaraba, mahaba ya undugu, fahiya mahabbatu tabiia, hayo ni mahaba ya kiasili. Kullu yuhibbu karabaha, kila mmoja anampenda ndugu yake. Mahabbata tabiia, mahaba ambayo ni asili. Hata albahaim, tunaona hata wanyama bahaimu aidan tuhibbu auladahu, namuona mnyama pia au ndege anampenda mtoto wake. Sasa kuna mahaba hayo ya asili ambayo Huwezi kuyaepuka, lakini yana mipaka yake. Kwa mfano, mtu ndugu yako wewe umezaliwa pamoja, lakini yuko mbali na mambo ya dini na wewe umeshikamana na dini, huwezi kumpenda mapenzi ya ndani, huwezi kumpenda mapenzi kwa ajili ya Allah, ukayaingiza mapenzi kwa ajili ya Allah kwa vile ndugu yako. La, abadan. Watakiwa umpende kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ule undugu wa asili una mipaka yake. Aqulu qawli hadha wallahu a'lam. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulihi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Watukufu Islamu, na kuhusieni tena kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na pia kujihusia nafsi yangu. Ndugu zanguni, mtu akipata ladha ya imani, basi ata kwa ajili ya ladha hiyo vitu vyote vilivyoko duniani vitakuwa vinamfuata, yaani dunia itakuwa inamfuata nyuma. Akiwa amepata ladha ya imani, itakuwa dunia na vilivyomo vinamfuata. Lakini ikiwa amepata ladha ya dunia, ladha ya imani hana, basi atabeba jizigo lizito sana la hii dunia, kwa sababu mwenye kumtii Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anavitiisha kwake dunia na vilivyomo. Na itakapokuwa wewe mapenzi yako ni kwa ajili ya dunia na vitu vyake, Allah subhanahu wa ta'ala anakusalitishia walimwengu, anakuchukia yeye, halafu anakusalitishia walimwengu, anakuwa hawakupendi wala hawakutii. Sasa utakapotaka wewe dunia iwe dhalili kwako, basi mpende Allah subhanahu wa ta'ala na vipende anavyovipenda. Hautasikia uzito wa hii dunia, utaona kitu cha kawaida sana, cha kawaida sana. Yani hupati dhiki katika nafsi yako kwa ajili ya pilika pilika hizi na kwa ajili ya mambo ya dunia. Unachukulia tu mambo ya kawaida, moyo wako unakuwa umetulia juu ya dunia hii. Utakapokuwa umepata ladha ya imani, ladha ya imani imechukua nafasi katika moyo wako. Jambo la tatu ambalo akiwa nalo ndio linakamilisha ladha ya imani, wa an yakraha ay yarjia fil kufri, mtu huyo awe anachukia kabisa kabisa kurudi katika ukafiri, na si kurudi katika ukafiri tu, kurudi katika maasi. Kurudi katika ukafiri ni baada ya kwamba uliuonja au ulizaliwa kafiri halafu ukaingia katika Uislamu. Ulizaliwa na wazazi kafiri, ukalelewa huko, ukawa wewe ni kafiri. Kwa maana ya kafiri, kukataa upweke wa Allah, kumkataa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikawa wewe humkiri, halafu ikawa huna haja na mambo ya Allah kwa anavyotaka yeye, kwa sababu watu wengi wanadai wanampenda Allah na wanaabudu. Sio kwamba Allah anaabudiwa kwa matakwa watu kwa matakwa ya watu. Haabudiwi Allah kama watu wanavyotaka, bali Allah huabudiwa kama anavyotaka aabudiwe. Wa alla yu'bada Allahu illa bima sharaa, kwamba Allah asiabudiwe isipokuwa kwa namna mwenyewe alivyoweka, kwamba niabudiwe hivi, na wala hachukulii kwamba mtu anampenda Allah kwa vile tu amesema nampenda Allah na ninamwabudu, na hamuabudu kama anavyotaka aabudiwe. Mapenzi ya kweli ya Allah ni kumwabudu kama anavyotaka aabudiwe. Ibada ya kweli ya Allah ni kumwabudu kama anavyotaka aabudiwe. Kwa hiyo basi ni mtu achukie, wa ayakra ayarjia fil kufri, awe anachukia zaidi Kurudi katika ukafiri baada ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anqadhahu minhu, Allah amemnusuru, amemuokoa kutokana na huu ukafiri, awe anachukia kurudi huko katika huu ukafiri, kama yakraha ayukdhafa fi nari, kama anavyochukia kutumbukizwa katika moto. Na pia hivyo hivyo achukie kurudi katika maasi, kumwasi Allah, moyo wake huo unachukia. Wakati mwingine mtu anaweza kujikuta ameingia katika kumwasi Allah, lakini mtu huyo huwa anapimwa kiimani. Anaweza kuwa na muasi Allah kajikuta kaingia, lakini moyo wake unasikitika, moyo unasikitika hata akiwa katika hayo maasi, asikia moyo unadunda kwa ajili ya kumwogopa Allah. Namwasi Allah, lakini nitakuwa katika hali gani? Kwa sababu aweza kujikuta umeingia katika jambo la kumkosea Allah bila hata wewe mwenyewe umevaliwa na ujinga. Maana kila anayemwasi Allah saa hiyo anakuwa anaitwa jahil, kama ambavyo Nabii Yusuf anaeleza katika Qur'an. Kila mtu anapokuwa ameingia katika maasi, saa ile anachukuliwa ni jahili, kwa sababu anavuliwa kabisa ule uoni wake na elimu yake, kama vile anaondoshewa akili yake, ndio unamkuta ameingia katika hali kama hiyo. Kwa hiyo mtu ambaye anachukia maasi achukie kurudi katika maasi kama anavyochukia kutumbukizwa katika moto. Kwa hiyo jambo la tatu ni awe mtu anachukia kurejea katika ukafiri kama anavyochukia kutumbukizwa katika moto wa Jahannam. Ndugu zanguni, wa hadha dhahira, kwamba hili ni jambo ambalo lililo wazi, fi man kana kafiran, kwa mtu ambaye alikuwa kafiri. Unaona eh? Thumma aslama, kisha akasilimu, akaonja ladha ya Uislamu, ladha ya imani, alafu akafikiria kule alikokuwa. Ndio maana unakuta watu walioshikamana na dini baada ya kwamba walikuwa nje ya Uislamu, walioshikamana na Uislamu, huyu mtu yuko tayari kufanya lolote, lakini asije akaondoka katika ule Uislamu. Kwa mfano, kuna maswahaba ambao walikatwa viungo vipande vipande, walikatwa irban irban, vipande vipande, wakiambiwa, akianza kukatwa kidole, akiambiwa utarudi katika Uislamu, anasema Allah ahad ahad, Allah ni mmoja ni mmoja, mimi siwezi kurudi huko. Kinakatwa kiungo kingine, mpaka anamwambia mwenye kumkata, hata unikate vipande vipande mpaka umalizie, lakini mimi sitarudi katika ukafiri, sitarudi katika ukafiri. Na kama tunavyofahamu kuna visa mbalimbali. Kuna mmoja katika waliokuwa kabla ya umma huu, ashabul ukhdud, watu wa handaki wale, kwamba alitakiwa arudi katika dini yake ya zamani ili asitumbukizwe katika moto, lakini hakurudi. Kuna ambaye alichona na msumeno kuanzia kichwani vipande viwili, vipande viwili vya mwili wake, yaani vipande, msumeno ukapita katikati ya kichwa ukaja mpaka ukamgawanya kipande kimoja na kipande kingine, vipande vya mwili mara mbili, lakini anakataa kurudi katika nini? Katika ukafiri, kutokana na ile ladha aliyoionja. Mtu anakuwa yuko tayari kwa lolote, afe katika hali yoyote, lakini asije akarudi katika ukafiri. Akishaonja mtu ladha hii, basi anakuwa vitu vyote vya ulimwengu vimefunikwa na mahaba haya. Ndio anasema kwamba kwa mtu ambaye alikuwa kafiri kisha akaingia katika Uislamu, yeye anajua tofauti ya vitu hivi viwili, anajua ladha ya vitu hivi viwili. Akiangalia ladha ya ukafiri akilinganisha na Uislamu, anaona vitu ambavyo ni tofauti zaidi ya mashariki na magharibi mbali wake. Lakin man ulida fil Islam, lakini yule anayezaliwa katika Uislamu pia, fayakrahu an yakuna fil kufri, anachukia sana kuwa katika ukafiri.
Baada an manna Allahu alayhi bil Islam, baada ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemneemesha katika Uislamu. Ndugu zanguni Waislamu, mambo matatu haya hayapatikani hivi hivi, hayapatikani hivi hivi. Kila siku tunapozungumza mambo ya Uislamu twaja kuangukia mwisho katika jambo moja, kwamba ladha ya imani haipatikani hivi hivi. Ladha ya kwamba Allah na mtume wake wawe wanapendeka kwako zaidi kuliko kitu chochote. Hivi vitu unawezaje kuvijua hivi? Hii ladha ya namna hii unawezaje kuipata kama wewe hujajishughulisha ukakaa chini ukasoma elimu? Huwezi, huwezi hata kidogo, na utajikuta siku zote mambo ya ibada yanakuwa mazito kwako, kifua kinakuwa kizito kuyaendea mambo ya ibada. Kwa sababu ya nini? Ile inshirahu al-sadri hakuna, ule ukunjufu wa kifua hakuna. Utapatikana wapi ule ukunjufu wa kifua itakapokuwa Allah na mtume wake havipendezi kwako zaidi, kuna vitu vingine vimechukua nafasi? Na utampendaje Allah ukampenda mtume kisawasawa itakapokuwa huna ilmu juu ya Allah, huna ilmu juu ya mtume, huna ilmu juu ya Uislamu? Hivi vitu ambavyo huviwezi. Kwa hiyo siku zote wewe utaishi nje ya ladha hii, utaishi nje ya ladha ya imani. Utajikuta mambo yako unajisukuma tu. Saa nyingine kuna kitu cha kusukuma ukafanya ibada, sio ile ladha ya imani. Pengine ukaona kwamba sasa mimi sipokwenda siku kama ya leo, kweli watu wananiona napita mitaani sikwenda kuswali, eh? Hata watu nikikutana nao nitasemaje? Sio ile ladha ya imani, bali kuna kitu unakiogopa, wajikuta unafanya hizo ibada kwa kujisukuma sana. Lakini ikiwa umekaa chini ukasoma, ukasomeshwa ilmu ya dini, yani hivi vitu vinakuwa kwako ni rahisi kuvitenda kiasi kwamba mtu mwingine anaweza kukushangaa, wawezaje kufanya ibada kama hizi? Wawezaje wewe kufanya ibada kama hizi? Wawezaje kufanya mambo kama haya? Mtu anakushangaa. Yeye ukijaribu kumpa mambo kama hayo anaona jimzigo lizito, haliwezi, kutokana na kwamba hana ukunjufu wa kifua ambao haupatikani ila kwa kupata vitu vitatu hivi, navyo havipatikani mpaka ukae chini usome elimu ya dini. Ndugu zanguni, yote tunazungumza, lakini turejee katika vikao vya dini, tusomeshwe dini yetu, tuifahamu, ndio tupate ladha kamili ya imani, ladha ambayo huwezi kusimuliwa na mtu mwingine isipokuwa mpaka uionje mwenyewe ndio utajua utamu wake. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Birahmatika ya arhamar rahimin. Faqimis salah.